Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimata az-Zahra, ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Usiku huu wa leo, alfajiri hii ya leo ya mwezi wa 21 ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ulimwengu umemkosa mtu ambaye ismuhu Aliyun, jina lake likijulikana ni Ali, abuhu Abu Talib au Abdu Manaf, baba yake akijulikana kwa jina la Abu Talib, ummuhu, mama yake akijulikana kwa jina la Fatima bintu Asad ibn Hashim, jadduhu, babu yake akijulikana kwa jina la Abdullah, la Abdul Muttalib ibn Hashim, ikhwatuhu, ndugu zake wakijulikana watatu, mmoja ni Talib, mmoja ni Aqil, mmoja ni Jaafar. Dada zake walikuwa ni wawili, mmoja akiitwa Ummu Hani na mwingine akiitwa Jumana. Kuzaliwa kwake, wiladatuhu, bwana mkubwa huyu amezaliwa siku ya Ijumaa mwezi 13 katika mwezi wa Rajab ndani ya Al-Kaaba tukufu, baada ya kuzaliwa Mtume kwa miaka 30. Sifa zake mheshimiwa huyu alikuwa ni mtu mwenye umbile, si mnene sana wala si mrefu sana, lakini ni mtu aliyekuwa na mwili amejaa mwili wake. Uso wake ulikuwa uking'ara kama vile unavyoona mwezi mng'avu. Bwana huyu alikuwa na kifua kipana, alikuwa na mabega mapana, ndevu zake zilikuwa zinapendeza, ukiziona zimekaa vizuri, zimependezesha kifua chake. Alikuwa na misuli iliyojaza. Islamuhu huwa awwalu man adhhara islamah, ndiyo mtu wa kwanza aliyedhihirisha Uislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukabidhiwa mikoba ya Uislamu. Ashharu zawjatihi, wake wake maarufu mmoja na wa kwanza, mwanamke aliyekamilika ambaye ndiyo mwanamke bora duniani kuliko wanawake wote, wa kwanza ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Na wengineo kama vile Khawla bintu Jaafar ibn Qais ibn al-Khathamiya, Ummu Habib bintu Rabi'a, Ummu al-Banin bintu Huzam ibn Khalid ibn Darim, Laila bintu Mas'ud ad-Daramiya, Asma bintu Umais al-Khathamiya, Ummu Sa'id bintu Urwa ibn Sa'id al-Thaqafi. Auladuhu, wanawe ni Maulaya al-Hasan, Maulaya al-Husain, Muhammad aliyekuwa akiitwa Abul Qasim, Amru, Abbas, Jaafar, Aun, Abdallah, Muhammad al-Asghar, Ubaidillah, Yahya. Mabinti zake banatuhu walikuwa ni Zainabu al-Kubra, Zainabu Sughra kwa jina jingine akiitwa Ummu Kulthum, Ruqayya, Ummu al-Hasan, Ramla, Nafisa, Ruqayya Sughra, Ummu Hani, Ummu al-Kiram, Jumana kwa jina jingine akiitwa Ummu Jaafar, Umama, Ummu Salama, Maimuna, Khadija, Fatima. Kunia zake, jina linaloanza na Abu, alikuwa akiitwa Abul Hasan, vile vile Abul Husain, vile vile Abu Sibtain, vile vile Abu Rayahanatain, Abu Turab, ambalo hilo alipewa ni mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakabu zake akiitwa Amirul Mu'minin, akiitwa Murtada, akiitwa Wasi, akiitwa Haidar, akiitwa Yaasubul Mu'minin, akiitwa Yaasubuddin. Mambo special ambayo yako kwa Ali hayako kwa mtu mwingine ni mambo yafuatayo, khasaisuhu. Kwanza, amezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Hakuna mwanadamu yoyote kuanzia dunia imeumbwa amezaliwa ndani ya Al-Kaaba asiyokuwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume ametengeneza undugu zaidi ya mara moja, na kila alipotengeneza undugu kati ya masahaba alimchagua Ali akamfanya ni ndugu yake wa hapa duniani na kesho akhira. Vita vyote isiyokuwa vita vimoja tu, vita vyote alivyopigana Mtume isipokuwa mara moja tu, aliyekuwa akibeba bendera ya Mtume Muhammad alikuwa ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Vikosi vyote vilivyoteuliwa na Mtume kwenda kupigana, Ali ibn Abi Talib alikuwa ndiyo kiongozi wa hivyo vikosi, na haijawahi kutokea Ali akachaguliwa kwenye kikosi alafu akaandaliwa mtu mwingine akawa yeye ndiyo kiongozi wa hicho kikosi. Hiyo haijawahi kutokea. Haitaki salawatu hiyo Wazaramu. Na iliposhuka Suratu Baraa, sura pekee ambayo haijaanza kwa bismillah, sura pekee ambayo haina bismillah, akapewa sahaba wa Mtume Muhammad Sayyiduna Abu Bakari Siddiq ende akaisome. Lakini baada ya kukabidhiwa sura akaisome, baada ya kuibeba kuipeleka, Jibraili akaja akamwambia Mtume, haruhusiwi mtu yoyote kufikisha ujumbe wowote isipokuwa wewe au mtu katika ahli baiti wako. Kwa hivyo nenda. Mtume Ali akaichukue, yeye ndio akaisome na wala sio fulani akaisome.
Bai'atuhu, alipewa bai'a siku ya Ghadir Khum, mwezi wa 8, fi thamin min Dhilhijja, mwezi 8 au 18 mfungo 3, mwezi 8 mfungo 3, fi sanati al-ashira min al-hijra, mwaka wa 10 wa hijiria, Ghadir Khum, mwezi 18, kwa amri na kwa maelekezo ya Mtume, na akapewa bai'a na watu kwamba hongera, kuanzia leo umekuwa ni kiongozi wetu, na akawa ni kiongozi rasmi mfungo 3 mwaka wa 35 wa Hijiria. Makao makuu yake ya utawala wake yalikuwa ni mji wa Kufa. Shairuhu, waandishi wake wa habari, alikuwa ni bwana mmoja akiitwa An-Najashi na mwingine akiitwa Al-A'warushani. Naqshu khatamihi, pete ya Ali aliyokuwa akiivaa kwenye kito chake yalikuwa yameandikwa maneno yafuatayo: Allahul maliku wa Aliyun abduh, Mungu ndiye mfalme na Ali ni mtumwa wake. Vita alivyopigana baada ya Mtume, hurubuhu, vilikuwa ni vita vya Jamal, ni vita vya Siffin na vita vya Nahrawan. Bendera yake aliyokuwa akiitumia Ali, rayatuhu, katika vita alivyopigana baada ya Mtume ni rayatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni bendera ile ile aliyokuwa akiitumia Mtume kwenye vita vyake. Athari alizoacha ni nyingi mno, lakini athari moja inakutosha: kitabu Nahjil Balagha, kitabu cha Nahjil Balagha ambacho Ibnu Abil Hadid al-Mu'tazili, msuni sio Shia, anasema maneno ya Ali kwenye Nahjul Balagha fauqa kalamil makhluqin, ni zaidi ya maneno ya wanadamu na ni chini ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ukitaka umjue Mtume Muhammad, naomba nirudie tena hapa, na ukitaka umjue vizuri Mtume, huwezi kumjua kwenye vitabu vingine. Utamkimbia Mtume, utaona si fasihi, hajui lugha ya Kiarabu, hana hikma, hana busara. Ukitaka umjue Mtume Muhammad, mjue kupitia Nahjul Balagha. Yale ya Ali ya Nahjul Balagha si yake baba, yale ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bodyguard wake alikuwa ni Salmanul Farisi, mwandishi wake alikuwa ni Abdullah ibn Rafi'. Shahada yake, kaburi lake, Alimamu Al-Hasan alimzika mahala panapoitwa Al-Ghari au Najafu Al-Ashrafu leo, na akalificha kaburi lake lisije likajulikana na Khawarij wakalifukua, lisije likajulikana na Muawiya na wafuasi wake wakalifukua. Baada kwenye utawala wa Harun Rashid, ndiyo kaburi hili Ahlul Bait wakalidhihirisha, kwa sababu ndiyo kipindi cha usalama. Na leo hii kaburi hili limekuwa ni mahala panapoipamba dhahabu, dhahabu inapambwa hapo, na pamekuwa ni mahala leo Waislamu wote duniani wanakimbilia kupazuru mahala hapo. Shahada ya Alimamu Ali Ilikuwa ni upanga ambao walipigwa mwezi 19, na usiku huu wa leo wa 21 ni usiku wa kumpa pole Maulana sahibi zamanina al-Imamu al-Hujja. Ni siku ya kumpa pole imamu wa 12 kwa msiba huu mzito. Ni siku ya kumpa pole naibu wa al-Imamu al-Hujja al-Imamu al-Khamenei. Ni siku ya kuwapa pole maraji wetu wote, akiwemo Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Sistani. Ni siku ya kuwapa pole mashia wote duniani. Ni siku ya kuwapa pole wote wapenzi ya Ali kwa msiba huu mzito uliotokea siku hii ya leo. Adhamallahu laka la ajri sayyidi ya ibn al-Hasan kwa siku hii ya leo. Muhammad ibn al-Hanafiya, mmoja katika watoto wa al-Imam Ali, anasema usiku huu wa leo wa 21, jamaa abi auladahu wa ahla baite, baba alikusanya wanawe wote, akawa anawaaga, akawa anawaambia Allahu khalifati alaikum, mimi naondoka na waachilieni Mungu, wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, na Mungu ndiye wa kunitosha mimi na ndiye nawaachia nyinyi wa kuwaangalia. Anasema Muhammad ibn al-Hanafiya, sumu ikawa inazidi kuenea kwenye mwili wa Amiri al-Mu'minin, kwa sababu upanga aliopigwa ulikuwa umewekwa sumu. Muhammad anasema tulifikia kipindi tukimwangalia Ali, miguu yake ikawa inavimba na imebadilika rangi. Anasema kwa kweli tukawa tunakosa raha na tukawa tunaona kwamba Ali huyu hawezi kupona, lazima atakufa. Anasema katika mazingira kama haya, usiku huu wa leo Ali akapewa chakula, akapelekewa kitu cha kunywa, fa aba an yashrab, akakataa kula chochote, akakataa kunywa chochote. Lakini tulipomwangalia midomo yake, yakhtalijani bidhikrillah, akawa mwenyewe bado kazi yake ni kumtaja Mungu tu, lakini amekataa kula wala kunywa. Ali akawaita wanawe mmoja baada ya mmoja kwa majina yao, akawa anawaaga, akawa anaagana nao, wahum yabkun, huku wanawe wanalia. Akamwangalia mwanawe Hasan, akamuita akamwambia, ya Aba Muhammad, ewe Aba Muhammad, usika bi abi Abdillahi khaira, mimi naondoka duniani, lakini nakuhusia umwangalie kwa makini huyu Husaini. Fa antuma minni wa ana minkuma, nyinyi mnatokana na mimi, nyinyi mnatokana na mimi, na mimi ninatokana na nyinyi. Alafu akasema ahsanallahu lakumul azaa, poleni kwa msiba utakao wakumba. Ala wa inni munsarifun ankum wa rahilun min lailati hadhi, mimi usiku huu wa leo ndio usiku wangu wa mwisho. Leo na waageni, walahikun bihabibi Muhammad kama waadani. Usiku huu wa leo ndio usiku nitakutana na kipenzi changu Mtume kama alivyoniahidi. Ali akawa anamuhusia mwanawe mkubwa Alimamu Alhasan, akamwambia Hasan, fa idha ana mitu ya aba Muhammad faghassilni, mimi nikifa ewe Aba Muhammad, naomba unikoshe wewe mwenyewe. Wakafini, na naomba wewe ndiyo usimamie kuntia sandani na unitie yale manukato ambayo ndiyo manukato aliyotiwa babu yangu Mtume alipokufa. Fa innahu min kafuri ljanna, kwa sababu manukato yale ni kafuri ya peponi, alikuja nayo Jibril. Ukishamaliza kunikosha, Na kunitia sandani. Da'ni ala sariri, niweke kwenye janaenza langu. Ukishaniweka kwenye janaenza ili faidha humila muqaddamu, utakapoona mbele limenyanyuliwa na watu ambao hamuwaoni nyinyi, nyanyueni mwisho, alafu lifuateni janaenza. Litakapowekwa basi hapo ndiyo nizikeni, fahuwa maudhiu qabri, hapo ndiyo kwenye kaburi langu. Alafu nikifa Hasan, naomba wewe ndiyo utangulie kuniswalia, na ukiniswalia piga takibira 7, na ujue ya kwamba takibira hizo haziruhusiwi kupigiwa yoyote baada yangu mimi, isipokuwa mtu mmoja ambaye atadhihiri mwisho wa zama, ataitwa Al-Mahdi katika watoto wa ndugu yako Hussein. Huyo ndiyo atakayekuja kuisimamisha haki na Uislamu. Fa idha anta sallaita alai Aba Muhammad, ukimaliza kuniswalia, fanah sarir, kitanda kiweke kando, janaenza langu liweke kando mahali litakapowekwa, alafu fukua kidogo, utaona kaburi limekusha chimbwa na mwanandani amekusha wekwa na ubao upo umekusha andaliwa. Naomba unilaze vizuri, alafu niwekee ubao baada ya kunizika, na kama kawaida mchanga uje baada yake, alafu kaburi langu naomba ulipoteze, usimweleze mtu yoyote. Waladi Hasan kaanni bik wakad muni'ta an haqqik. Hasan, kana kwamba nakuona kwa macho yangu mawili, baada ya mimi kuondoka duniani utadhulumiwa haki yako, utapewa sumu, kana kwamba nakuona utakuwa ukitapika vipande vya nyama kutoka tumboni kwako. Baada ya hapo akamuita mwanawe Hussein, akakamata mkono wake wa kuume, akawa anamueleza al-Imamu al-Husaini bima yajri alai, yatakayomkumba katika ardhi ya Karbala. Akamwambia Hussein, kana kwamba nakuona kwa macho mawili, waqad kharajta min madinati jaddika, na umetoka Madina na watoto na akina mama unaelekea Karbala. Kaanni bilhajari yasukku jabinak, kana kwamba na kuangalia katika ardhi ya Karbala umeanguka chini, umepigwa jiwe linatoboa uso wako, kana kwamba naangalia kwa macho yangu na kuona uko Karbala umeanguka. Kaanni bisahami almuthallathi yaqa'u fi sadrik, kana kwamba na kuangalia Karbala umeanguka chini, mshare unapigwa wenye ncha tatu unaingia kwenye kifua chako. Kaanni bishimri waqad ala ala sadrik, kana kwamba namwangalia Shimri ibn Dhiljawshan amekaa kwenye kifua chako anakukata kichwa. Thumma nada waladahu al-Abbas,
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
alafu Ali akamuita mwanawe Abbas akamwambia, bunai ilayya ilayya, Abbas naomba uje. Alafu akaita bunayya Zainab ilayya ilayya, Zainab naomba uje. Akhadha yaminu alhawra, yamin alhawra, akauchukua akakamata mkono wa kuume wa bibi Zainab, wa wadaaha fi yamini al-Abbas, akauweka kwenye mkono wa kuume wa Abul Fadl al-Abbas. Alafu akamwangalia Abbas akamwambia, bunayya Abbas, hadhihi wadi'ati indak, Abbas na kukabidhi Zainabu, hii ni amana, Abbas, na kukabidhi Zainabu, hii ni amana, uiangalie kwa macho mawili. Lakini ndugu zangu wapenzi wa Abbas, wapenzi wa Ali, Abbas mwenyewe Karbala alibakia na mikono miwili hakubakia na hata mkono mmoja. Sijui amana hii aliilinda vipi na kuichunga vipi. Baada ya maneno hayo, imamu wenu Ali akawa anatoka jasho kwenye paja lake la uso, akawa anajifuta jasho linalomtoka. Binti yake Zainab akamwambia, ya aba araka tamsah jabinak, baba naona unapangusa japa lako la uso. Akasema, e wallah, innal mu'mina idha nazala bihi almaut, mu'mini yoyote mauti yakimkaribia na kifo kikikaribia, basi japa la uso huwa linatoa jasho. Kwa hiyo mwanangu, haya si maajabu unayoyaona. Baadhi ya mabinti wa Amiri lmuminin wakatoka nyumbani wakaelekea kwenye mihrab, mahali alipokuwa anakaa Amiri lmuminina kutoa khutba. Wakawa wanashumu wananusa pale alipokuwa anakaa Ali, huku wanalia, huku wanasikitika. Ali kabla ya kuondoka duniani aliendelea bado kuwaaga wanawe mmoja baada ya mwingine. Katika aliyowaaga mwisho mwisho alikuwa ni Maulati Zainab. Katika maneno aliyomwambia Zainab, alimwambia Zainab, nimemueleza Ummu Aiman kuhusu matukio ya Karbala na hali yako na yatakayokukumba katika ardhi ya Karbala, lakini naomba nikuzidishie zaidi ya hayo. Kaanni bik, kana kwamba nakuona kwa macho yangu mawili. Wa binisai ahli kisabaya bihadha albalad, wewe na wenzako mmekamatwa mateka, mmefungwa nyororo, watoto wa Mtume, mnaogopa. Zainabu, na kuhusieni sabran sabra, na kuhusieni mvumilie. Ali akawaangalia tena wanawe Hasan na Hussein, akamwambia, ya aba Muhammad wa ya aba Abdillah, kaanni bikuma wa kad kharajat alaykuma min ba'di alfitan, kana kwamba naona fitna na mabalaa na matatizo yamewajilieni baada ya mimi kuondoka duniani. Fasbira, naomba mvumilie kwa mabalaa yatakayowakumbeni. Allahu akbar. Hasani baada ya kuondoka baba yake, siku hazikupita nyingi, akawekewa sumu. Sumu ile ikakata vitu vilivyoko ndani ya mwili wake, akawa Hasan anatapika vipande vya nyama vinavyotoka kwenye mwili wake. Alimamu Al-Husaini alipokuja kumtembelea akamuona kaka yake katika mazingira yale, alishindwa kuvumilia, akawa analia. Lakini pamoja na kulia kwake akamwambia, siku yako ya Hussein ni nzito zaidi kuliko siku yangu mimi. Ya Aba Abdillah, anta shahidu hadhihi al-umma, ya Hussein, wewe ndiyo shahidi mkubwa wa umma huu. Faalaika bitaqwallah, naomba umche Mungu, wasabra ala balaih, naomba uvumilie kwa mabalaa yatakayokukumba. Ali baada ya kuyasema hayo, thumma ughmiya alai, imamu wenu akazimia, akapoteza fahamu. Wa afaq, baadaye akazinduka. Alipozinduka akawaambia wanawe, hadha rasulullah wa ammi Hamza, hapa nilipo namuona mtume na namuona ami yangu Hamza na namuona ndugu yangu Jaafar na nawaona mitume na nawaona malaika.
Wa kulluhum yaqulun ajil qudumaka alaina ya Ali fa inna mushtaqun. Ali, njoo kwetu. Ali, si muda tena wa kuishi wewe duniani, sisi tunakutamani. Thumma adara ainaihi fi ahli baitihi kullihim, alafu akawa anawaangalia wanawe mmoja baada ya mwingine, akawa anawaaga, anawaambia astaudiukumullaha jamia, na waageni nyote, saddadakumullahu jamia, na waachilieni Mungu, Mungu awape taufiki. Allahu khalifati alaikum, Mungu ndiye ambaye nawaachia waangalie nyinyi. Wakafa billahi khalifa, na Mungu ndiye anatosha kuwa msimamizi baada yangu mimi. Thumma qal wa alaikum ssalamu ya rusul Allah, alafu Ali akasema amani we juu yenu ewe nyinyi mitume wa Mungu. Alafu akasema limithli hadha falyamal lamilun, kama hivi na watende wanaotenda. Inna Allaha maa alladhina ttaqaw, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wamemcha Mungu. Walladhina hum muhsinun, na ambao wao ni watu wema. Wama zala yadhkuru llah, Ali akawa anaendelea kumtaja Mungu. Wayatashahadu shahadatain, huku anapiga shahada mbili. Thumma staqbala alqibla, baada ya hapo Ali akaelekea qibla. Wa ghammada ainai, akafunga macho yake mawili. Wa maddada rijlaihi, akanyoosha miguu yake miwili. Wa asbala yadaihi, akanyoosha mikono yake. Alafu akawa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya Ali. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma qada nahbaha. Baada ya hapo Ali akakata roho, akafa Ali madhluman shahidan sabiran wa shahida wa aliya. Naomba tuseme wa aliya wa aliya wa madhluma. Watu wakufa wakajua ya kwamba Amirul Mu'minina amekufa, kad faraka dunya. Wanaume na wanawake wote wakaja makundi kwa makundi, watu wakawa wanalia, mji wa Kufa ukatetemeka, vilio, kuomboleza, kelele. Siku aliyokufa Ali katika mji wa Kufa ilikuwa ni kama ile siku aliyofariki Mtume Madina. Taghayyara ufuqu samaa, hali ya hewa ikabadilika, zikasikiwa sauti zikimsabihi Mungu katika anga. Watu wakashughulika na kumwomboleza imamu. Vitu vyote vilimlilia Ali, mbingu ilimlilia siku tatu. Hakuna jiwe ambalo limenyanyuliwa siku zile alizokufa Ali ndani ya siku tatu, isipokuwa ilionekana damu chini ya jiwe. Mbingu ilimlilia, ardhi ilimlilia. Ilikuwa ni kama ile siku aliyofariki al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Fabakatuhu al-jinnu wal-insi ma'a wa tuyuru al-jawi ma'a wahshi al-bawadi wa bakahu al-malau al-a'la dama wa ghada Jibrilu bilwaili yunadi huddimat wallah arkanu al-huda haythu la mundhirun fiha wala hadi. Majini yakamlilia, watu wakamlilia, Ndege walioko kwenye anga wakamlilia, pamoja na wanyama waliokuwepo porini wakamlilia vile vile malaika, na vile vile Jibril akawa anasema huddimat wallahi arkanul huda haithu la mundhirun fiha wala hadi, zimevunjwa wallah nguzo za muongozo, siku ambayo tumekuwa leo hatuna wa kutuonya wala hatuna kiongozi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, usiku huu wa leo ambao ni usiku katika masiku ya Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu aliyehudhuria kwenye majlisi hii, aliyekuwepo kwenye kikao hiki na ana matatizo katika kazi yake, ana matatizo kwenye kibarua chake, ana matatizo katika sekta yake yoyote, awe ni mwanafunzi, awe ni mwajiriwa, awe ni mwajiri, awe ni shekhe, awe ni mwalimu, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, waliohudhuria kwenye mkesha huu, yoyote ambaye ana matatizo na mkewe, yoyote ambaye ana matatizo na mumewe, yoyote ambaye ana matatizo na mmoja katika wanafamilia zake na amehudhuria hapa, ya Rabbi usituangalie sisi wenye makosa na wenye madhambi. Mwenyezi Mungu tunakuomba umwangalie Amirul Mu'minin aliyefariki na aliyekufa kifo cha shahada katika usiku huu wa leo, umuondolee matatizo aliyokuwa nayo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunakuomba vile vile tuliohudhuria hapa, taasisi yetu, jumuiya yetu ya TIC Tanzania na Sharia Community, lakini vile vile hauza yetu ya Al-Imamu Sadiq na mashekhe na watumishi wa Al-Imamu Sadiq wote wana matatizo. Jumuiya ina matatizo, hauza ina matatizo, na mashekhe wana matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya leo, kwa usiku huu wa leo, kwa baraka ya vilio ya watu waliomlilia Amirul Mu'minin, waliolia kwa ajili ya Mungu usiku huu wa leo, Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo katika sekta yetu hiyo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wewe ndio unayewalinda watu, ndio unayewahafidhi watu. Ya Rabbi tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako, Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa hapa umlinde kwa macho yako mawili, umuhafidhi kwa hifadha yako, umzunguke ya Rabbi, mtu yoyote wala kiumbe chochote kisimdhuru. Wewe Mungu ndio umuangalie, uwe mbele yake, uwe nyuma yake, uwe juu yake, uwe chini yake, uwe wewe ndiyo mtawala wake, na mwingine yoyote asimpatie kwa shari yoyote. Na yoyote aliyohudhuria hapa ya Rabbal Alamin, anayekusudiwa kwa shari, shari hiyo isimpate, ubaya huo usimpate. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hali zetu za maisha zimekuwa ni ngumu, vipato vyetu vimekuwa ni vidogo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe riziki iliyokuwa pana. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utufungulie milango ya riziki. Ya Rabbi, riziki zetu kama ziko mbinguni, Mwenyezi Mungu kuanzia leo zishushe. Ya Rabbi, riziki zetu kama ziko ndani ya ardhi, Mwenyezi Mungu kuanzia leo zitoe. Ya Rabbi, riziki zetu kama ziko mbali, Mwenyezi Mungu kuanzia leo zilete karibu.
Kwa baraka zako na taufiki yako tuwe ni watu ya Rabbi wenye uwezo, tutoe sadaka, tutoe zaka, tutoe zakatul fitra, tuwanunulie watoto wetu nguo zaidi, tuwanunulie waliokuwa kwenye mamlaka yetu nguo zaidi, utupe riziki na futari ya kutosha ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rabbi, tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, sisi tunao ndugu zetu, vipenzi vyetu waliotangulia mbele za haki, tulikuwa tuko nao hapa, kina Sheikh Abdullah Saif, akina Alhaji Mlosi na wengineo wengi, na vipenzi vyetu na watu tuliokaa nao vizuri, mama zetu, baba zetu, lakini ya Rabbi wote wametangulia mbele za haki, kwa sababu ya Rabbi unawapenda kuliko tulivyokuwa tunawapenda sisi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka ya Rabbi ya kikao hiki, adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran. Allahumma ighsilhum bilma'i wathalj. Allahumma ighsilhum bilma'i wathalji walbarad. Naqihim min alkhataya kama yunqqa athawbu alabyadu min ad-danas. Abdil lahum diyaran khayran min diyarihim wa ahlan khayran min ahlihim ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na sisi tunakuomba ya Rabbal Alamin, utupe taufiki, utupe uwezo katika maisha yetu ya Rabbi, tukuabudu wewe pekee. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe nguvu na isma ya Rabbi, aina zote za madhambi na maasi tuachane nazo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, siku ya kuondoka duniani neno letu la mwisho ya Rabbi liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Aliyun waliyullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba siku zetu za mwisho ya Rabbi tuwe na uwezo wa kifedha, tuweze kuishi maisha mazuri kabla ya kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba umaskini wakati tumekuwa watu wazima hatuwezi kufanya kazi kipindi hicho ya Rabbi tupe uwezo ya Rabbal Alamin. Mungu tunakuomba usitufedheheshe na wala usitudhilishe hapa duniani wakati tunaishi kabla ya kuondoka duniani. Ya Rabbi, neno letu la mwisho liwe ni kalimatu tauhidi na kalima ya wilaya. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mwisho wetu utupe mwisho mzuri. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillahi rabbil alamin.